Mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo ameahidi kusaidia ujenzi wa shule itakayokuwa inamilikiwa na dini ya Kiislamu kutoka jumuiya ya Iswati mkoa wa Simiyu. Ameyasema mara baada ya kufuturisha waumini wa Masjidi Abdalla Nur, ambapo awali amepokea ombi la ujenzi wa shule hiyo, kwani ndani ya mkoa huo hakuna shule inayomilikiwa na dini hiyo.
Kwa hiyo Sheikh, kwa hiki ulichokifanya kuhusiana na kufikiria kuwafundisha vijana wetu, niko nyuma yako. Usivunjike moyo. Naomba nishirikiane na wewe. Ninalipokea lile ombi alilozungumza hapa mchungaji, tusaidiane tujenge shule. Naomba nichukue fursa hii, nikitoka hapa tutashirikiana tuone namna ya kutafuta wafadhili mbalimbali, nikiwemo na mimi mwenyewe, tujenge shule kwa ajili ya watoto wetu. Naomba niwaeleze, tumepata zaidi ya bilioni 4.5 Maswa kwa ajili ya sekta ya elimu. Tumepata fedha ya kujenga madarasa kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Juzi nimepata milioni 600 ya kujenga shule ya sekondari, na nikasema shule hiyo ijengwe kata ya Nyalikungu. Katika kata zote kulikuwa kuna kata zingine hazina shule ya sekondari. Kuna kata ya Mpindo ilikuwa haina shule ya sekondari, tumeanzisha. Sasa hivi ninapozungumza kata zote 19. Tumebakiza kata moja tu haina shule ya sekondari, na kata hiyo ni mpya, ni kata ya Mwabaraturu, na yenyewe tunakwenda kujenga sekondari. Mnanikabidhi jimbo mwaka 2015, ufaulu wa watoto wetu kwenda kidato cha kwanza ulikuwa ni 40% tu. Leo tunaongelea tuna ufaulu wa 95%. Watoto wanaokwenda sekondari walikuwa hawaendi sekondari, wanakosa hadi madarasa. Sasa hivi hakuna mtoto hata mmoja anayekosa darasa kuingia darasani kupata nafasi ya kwenda kusoma. Kwa hiyo watoto wote wanaofaulu tuna hakika wanaingia darasani.
Awali shehe wa jumuiya ya Iswati mkoa wa Simiyu Mvano Kiroba amemwomba mbunge huyo kuwasaidia kupata wadau ili waweze kuanza ujenzi wa shule ambayo itakuwa inachukua wanafunzi bila kujali itikadi za kidini, huku mchungaji kutoka kanisa la Anglikana Godfrey Apollo akiahidi kuungana na waumini wake kusaidia ujenzi wa shule hiyo.
Sisi ni kuwa na shule ambayo itakayokuwa ina uwezo wa kuchukua watoto kuanzia nursery school lakini mpaka kufikia hatua ya elimu ya juu. Ndio lengo kubwa la kuwa na shule namna hiyo. Lakini kwa nini tuwe na shule? Lengo ni kwamba ni kutoa watu katika ujinga na kuwahudumia kimaarifa, kuwahudumia watu katika eneo la elimu. Kutoe na sababu ambazo za kuwauliza watu kwa nini ni wajinga wakati shule au sababu za kuondoa ujinga zipo. Kwa hivyo tunakusudia kuwa na shule ambayo itakayoweza kuwahudumia waumini wetu na wasiokuwa waumini wetu, au waumini wetu kwa maana ya Waislamu na wa dini nyinginezo zisizokuwa za Kiislamu au wapagani. Almuradi jamii yetu nzima iweze tuwe tunatoa mchango katika kuisaidia serikali katika eneo la elimu. Kwa hiyo juhudi iliyofanya serikali na sisi kama taasisi, kama jumuiya, kama Istiqama Sunna wal Jamaa, basi na sisi tuna nafasi ya kuweza kuchangia katika eneo hilo. Mkoa wa Simiyu hauna shule ya Kiislamu ambayo ipo. Madhehebu mengine yana shule, kwa nini Waislamu wasiwe na shule ambayo imesimama, watu wakifika wataiona kwamba shule hii ina viwango, ina ubora? Kwa nini tusiwe na shule yenye sifa kama hizo? Watoto wataweza kusoma masomo ya kimuongozo, masomo mbalimbali ya kisekula, lakini vile vile tutapata nafasi ya kuweza kuwapatia package ya dini, kwa sababu huwezi kupata raia wema kama haumjui Mungu. Huwezi kumpata raia ambaye ana utulivu wa kufanya shughuli zake bila kuiba, bila kusema uongo, bila kufanya ubadhirifu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe katika eneo hilo watu waweze kupata package ya dini, wamjue Mungu.
Maswa tuna shule za watoto wadogo. Sasa hivi tuna makanisa 8 yana shule hizo, lakini tuna msikiti mmoja. Mheshimiwa Mbunge, kwa ridhaa yako, lakini nilikuwa ninakuomba kama kuna uwezo wa kulifuatilia hili, sisi Wakristo tuko tayari kumchangia Mvano, na zoezi hilo uliendeshe wewe Mheshimiwa Mbunge, ili tutafute sehemu ambayo Mvano ana uwezo wa kufungua shule, sio maeneo ya mazingira kama haya. Hapa pamebanana, hapa pamebanana, na ana uwezo mkubwa wa kuwalea hawa watoto katika maadili ya kumjua Mungu na kufundisha elimu. Ninaamini katika hili dogo ambalo nililokuwa nalo, Mheshimiwa Mbunge utalifuatilia, lakini jaribu kumwezesha kutanisha kwa pamoja kwa ajili ya tuone shule inaanzishwa tena kwenye msikiti huu ambao utakuwa chini ya usimamizi wa shehe wetu Mvano.
Uwepo wa shule utasaidia kuungana na juhudi za serikali katika kuhakikisha kila mtoto anapata elimu iliyo bora. Kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.